Mamlaka inawajibika ama inalazimika kufanya kazi kwa ukaribu sana na mawakili ama wanasheria kwa sababu ya tafsiri mbalimbali ambazo wateja wao wanahitaji tafsiri za namna hiyo, lakini pia hata sisi mamlaka pia pale tunapokuwa tumefanya maamuzi mbalimbali ni yamelenga ama yametokana na sheria ambazo tunazisimamia. Hivyo kunapotokea kutokuwa na mwafaka baina ya pande zote mbili, tunapofikia mahali pa kufika kwenda mahakamani, mahakama za bodi kwa ajili ya mapingamizi mbalimbali, ni muhimu kufanya nao kazi kwa karibu ili kufanya urahisi katika kufanya maamuzi na kufikia mwafaka wa kesi.
Okay, semina hii ili kuwa facilitated na watu wa TRA, Mamlaka ya Mapato, na lengo la semina hii ni kuwafungulia milango mawakili kama tax consultants. Na semina hii kwa kifupi imekuwa ni zaidi ya semina, mimi naweza kusema, ila imekuwa ni opportunity kwa mawakili kwamba sasa badala ya kukaa kuwaza plain WSD na vitu vingine, kumbe mawakili sasa kisheria tunaweza tukasajiliwa kama tax consultants na tukafanya kazi hizo kama professionals wa tax consultants.
Asante, naitwa Onesmo, natoka Afritanza Attorney, ni ofisi ya mawakili iliyopo Dar es Salaam, lakini ina operate nchi nzima, na kwanza tumefarijika kuwepo hapa kama sehemu ya mafunzo haya. Swali lako ni kwamba mawakili, nijibu swali lako kwamba mawakili sisi sio visiwa. Mawakili tunapaswa kuwa wadau wa sekta zote hapa Tanzania. Unapokuwa wakili, manake wewe unakuwa ni mwakilishi wa mwananchi katika taasisi mbalimbali. Pamoja kwamba sisi ni maafisa wa mahakama, lakini mawakili tunapaswa kujua kwamba tunapaswa kwenda zaidi ya kwenda kuendesha mashauri mahakamani. Sisi ni wadau, na ndio maana majukumu yetu yako kwa umma, yako kwa mteja wako, lakini pia yako kwa mahakama. Kwa hiyo kosa tunalofanya mawakili kwa muda mwingi ni kwamba hatujui kwamba sisi tunatakiwa kuwa multidisciplinary. Tunatakiwa tuingie katika maeneo yote, ndio maana sheria nyingi zinatutambua. Sheria ya kodi ile, zile regulations za kodi zinatutambua sisi kama washauri wa masuala ya kodi, lakini wengi hatufahamu hivyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi hatupaswi kujibana tu zaidi na kusema kwamba ni maafisa wa mahakama tu tunakwenda maofisini kwetu na mahakamani. Hii ya TRA ni sehemu moja, lakini yapo maeneo mengi ambayo tunapaswa sisi kuingia na kujenga ubia taasisi mbalimbali, agencies mbalimbali za kiserikali tunapaswa kuwa wadau. Kwa mfano maeneo ya ardhi, mabodi mbalimbali ya ardhi, authority mbalimbali kwa mfano za habari, authority mbalimbali zote tunapaswa kuwa wadau, kwa sababu sheria zipo kila mahali na anayeweza kutafsiri sheria ni mwanasheria, ni wakili.
Nafikiri huo ni utaratibu ambao ulikuwepo kipindi fulani, lakini sasa hivi unazidi kupungua, na hasa baada ya watu kuendelea kupata elimu, na kwa sababu sasa hivi tumeelekezwa pia kwamba tunaweza tukawa washauri wa kodi, yani tax consultants. Wale watu wakishauriwa hawawezi tena wakahitaji kufatwa na polisi au na nini. Wakishaelekezwa vizuri na wakajua majukumu yao na ni wakati gani walipe na hakuna faini, hamna kitu gani, inakuwa ni rahisi kulipa kodi bila kulazimishwa, na hata kodi inakuwa ni ndogo kwa sababu tayari mambo mengi yanakuwa yamekaa vizuri.
Na ndio maana unakuta watu wengi wanakimbia kulipa kodi kwa sababu hawajui kwamba wana wajibu wa kulipa kodi. Na sio tu wajibu, tunakosa elimu. Sasa hebu imagine sisi kama mawakili, tunajiita mawakili wasomi, lakini bado hatujui vizuri haya mambo ya kodi. Tunaamua kuwaita wataalamu wa kodi watuwezeshe, watuelimishe, ili na sisi tunapoenda kuwasimamia wananchi tujue zaidi. Sasa ukiangalia kama sisi wasomi tunahitaji taasisi tuelekeze, bado pia na yenyewe ina jukumu kubwa la kuelimisha wananchi, lakini si peke yao. TRA peke yao hawezi kuelimisha wananchi, ingawa na wao wana wajibu wa kutoa elimu kwa mlipa kodi. Kwa lazima na sisi kama taasisi tuweze kusaidiana na wao kuelimisha jamii, kuhakikisha kwamba kodi inalipwa, lakini watu wanalipa kodi ambayo ni stahiki.